Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya Jumatatu klabu ya Yanga ilipata udhamini mnono, udhamini ambao ni wa muda mfupi lakini wenye pesa ndefu zaidi, ambapo walizindua jezi zao na pamoja na kusaini mkataba na kampuni ya Haya ambayo inajihusisha na kusambaza vifaa vya umeme vya majumbani na maofisini. Sasa kampuni hiyo imekuwa ni wadhamini wa Young Africans kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunafahamu mwaka huu Yanga wanacheza hatua ya makundi ya michuano hiyo. Sasa kutokana na sheria walizonazo CAF hawaruhusu kuwa, kwa sababu wao wana mdhamini ambaye anahusiana na masuala ya betting, yani masuala ya kubashiri, hivyo hawaruhusu zile timu ambazo zinadhaminiwa na kampuni za betting na wenyewe kwenda na mdhamini wao, kwa sababu utakuwa ni mgongano wa kimaslahi. Sasa Young Africans wakaamua kutafuta mdhamini ambaye haingiliani kimaslahi na yule mdhamini mkuu wa CAF. Sasa wakaamua kuiangalia kampuni ya Haya na kusaini nao mkataba wa shilingi bilioni 1.5 ambao utadumu kwa muda wote ambao Young Africans watakuwa wakishiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kabisa kwamba mdhamini mkuu wa Young Africans ni SportPesa, lakini Yanga wamesaini na Haya kwa ajili ya michuano tu ya kimataifa. Sasa jambo ambalo limewashangaza watu wengi zaidi siku ya leo, kampuni ya SportPesa ambao ndio wadhamini wakuu wa Young Africans wametoa taarifa kwa umma kupitia mitandao yao ya kijamii, ambayo taarifa hiyo wanaeleza kuwa wamesikitishwa na kitendo ambacho Yanga wamekifanya cha kusaini mkataba na kampuni ya Haya, ikiwa wao ndio wadhamini wakuu, na wamesikitishwa kwa sababu Yanga pia hawakufuata ule ushauri ambao walikuwa wamewapa kwamba wasitumie kampuni nyingine bali watumie neno la Visit Tanzania kwa sababu litakuwa ni bora zaidi. Sasa taarifa ya SportPesa inaeleza hivi: SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans kwa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Young Africans kwa miaka ya soka mpaka 2025. Ombi la Yanga la kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji au ufadhili uliopo, ni ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kifuani masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania nikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. Sasa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa that ni uongozi wa SportPesa Tanzania. Hiyo ni taarifa kutoka kwa SportPesa ambapo wanaeleza kuwa wamesikitishwa na kitendo cha klabu ya Yanga kusaini mkataba na kampuni ya Haya kwa sababu walikuwa wameshawaeleza kwamba badala ya kutumia SportPesa kwa waruhusiwi kwenye michuano ya kimataifa, basi watumie ile kauli mbiu ya Visit Tanzania kwa sababu ilifanikiwa kuitangaza nchi kwa miaka miwili ya michuano ya CAF. Sasa taarifa hii kidogo imewashtua watu wengi zaidi na kushangaa kuwa kwamba je, ni kweli Young Africans walikwenda kufanya makubaliano na Haya bila kuzingatia yale ambayo yapo kwenye mkataba wao na SportPesa? Na kama hali hii itaendelea, je, itakuwaje? Yanga watalipa fidia au SportPesa wataamua kujivua kuwa wadhamini wakuu wa Young Africans na huenda ikaleta tafaruku kubwa sana. Lakini pia tunafahamu kuwa Yanga walikuwa wameshazindua jezi zao na wameshaziuza. Vipi kama ikiwa wataamua kuterminate mkataba na kampuni ya Haya, itakuwa ni hasara kwa pande zote mbili au italeta kitu gani kwenye soka la Tanzania? Basi tutaendelea kujuza kile ambacho kitaendelea kati ya Young Africans pamoja na SportPesa, lakini pamoja na kampuni ya Haya ambao ndio wamesaini nao mkataba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans watacheza na US Monastir Februari 12, mechi itachezeshwa pale nchini Tunisia. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time, bye bye.